Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa, tafadhalini tusonge mbele kidogo, darasa tutaanza sasa hivi. Kwa sasa tumkaribisha Sheikh Mahdi aje atufungulie darsa kwa kisomo cha Qur'ani. Tafadhali Sheikh Mahdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sadaqallah. Sadaqta Sheikh. Kwa hivyo nataka kuwajulisha kwamba ndugu yetu Sheikh Said amepata ajali barabarani. Amepata ajali lakini sio serious, hajambo. Ni mtu amemgonga na gari. Sasa nangoja watu wa insurance waje wa fix, alafu atakuja kuchelewa inshallah. Taratibu ya darasa leo itakuwa ni kama ya wiki iliyopita. Sheikh ataanza kutoa kalima, baada ya kalima kama dakika 20 tutaanza maswali na majibu. Sawa, kwa hivyo tutayarishe maswali. Tafadhali Sheikh Mtatuu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, kwa muda huu kama alivyosema shekhe kwamba kutakuwa kuna dakika chache ambazo zitatumika kukumbushana, kisha baada ya hapo nadhani ile ratiba ya maswali itakuwa ni yenye kuendelea. Ingawa mimi katika maudhui yangu ilikuwa inachukua muda mwingi sana, lakini si vibaya, nitazungumza pale nitakapofikia, basi nitasimama. Kama tutapata muda mwingine tutaimalizia inshallah. Ndugu zangu katika imani, katika maudhui ambayo nilikusudia kwamba tukumbushane hivi leo ni maudhui ambayo sio ngeni katika masikio yetu, bali tu ni katika mlango wa kukumbushana. Na jambo lenyewe ndugu zangu, nilikuwa nakusudia kwamba tuweze kutaja baadhi tu za sababu ambazo zinapelekea watu kuingia katika jambo la uzushi, zile sababu ambazo zinawapelekea watu mpaka wakaingia katika mambo ya uzushi au kwa maana ya bid'a. Ni sababu zipi ambazo zinamfanya mtu mpaka aingie katika sehemu kama hiyo? Sababu ziko nyingi sana, lakini mimi nimeorodhesha chache, na hizo chache kutokana na muda ulivyo basi hazitoisha. Kama tutakuja kupata muda mwingine tutakuja kuzimalizia. Ndugu zangu, kwa nini nimeamua labda kuzungumzia vitu kama hivi? Ndugu zangu, jambo la uzushi katika dini ni jambo ambalo linafahamika, lipo na linaendelea. Na uzushi katika dini, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo la hatari sana, tena hatari ya hali ya juu. Wewe angalia mpaka ikafikia wanachuoni kusema kwamba mtu ambaye ni mzushi, yani ni hatari zaidi kuliko mtu anayefanya maasi ya mengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule anayefanya maasi ya mathalan, akawa anafanya zina, akawa ni mwizi, akawa ni mwongo, akawa na mambo mengine mengi, huyu anajua kwamba mimi nafanya zina lakini ni haramu, hata kama si msomi. Anajua kwamba jambo hili halifai kabisa. Kama anaiba, anajua kwamba kuiba hakufai. Kama anasengenya, anasema uongo, anajua kwamba hakufai. Huyu anajua inawezekana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akarudi akaliacha jambo hilo. Lakini mtu ambaye anafanya uzushi, au mtu ikabahatika bahati mbaya akawa analitumia jambo ambalo limezushwa, yeye akawa afahamu kama limezushwa, akawa analitumia, huyu atakuwa ana imani na yakini ya kwamba mimi najikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata kheri. Kuliacha jambo hili si rahisi, kutokana na kwamba anajua kwamba hii ni ibada na ni sheria mimi kuitekeleza ibada hii, hawezi kuiacha. Ndio maana wakasema kwamba ni hatari jambo lililozushwa mtu akawa amelishikilia kuliko yule anayefanya maasi mengine. Ndugu zangu katika imani, maana ya bid'a au uzushi zimekuja tafsiri nyingi sana, nyingi sana, kwa sababu ni jambo ambalo ni pana, lakini katika lugha Ni jambo ambalo limezushwa, ambalo halina mfano uliotangulia. Yaani ni jambo ambalo limezushwa, halikuwa na mfano, yani tangia nyuma halina mfano. Hiyo ni katika lugha. Na ukiangalia katika lugha utaingiza kila kitu, iwe ni magari, majumba haya tunaishi, kila kitu, hizi kamera ambazo tunatumia, hivi vifaa ambavyo tunatumia kwa kuzungumzia, kilugha vinaingia vyote. Lakini tukirudi katika sheria, ndugu zangu tukiimani, katika sheria jambo hili la bid'a limekuja tofauti. Ni kwamba katika tafsiri miongoni mwayo anasema kwamba ni mtu kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaiwekea kwamba ni sheria ibada hiyo ifanywe. Tafsiri ya karibu kabisa. Kwa hiyo tukipata tafsiri hii ni kwamba mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile jambo ambalo sheria haijamruhusu kufanya ibada hiyo, akawa yeye anaitekeleza ibada hiyo, na utakuja kujua kwamba ibada hii haipo katika sheria au ni uzushi kutokana na nini? Ni pale ambapo wasomi watakuwa ni wenye kukuelekeza, waliokuwa wamebobea katika kusoma wakazijua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokusanya walikuwa wako makini vibaya sana. Ndio maana ukasikia kwamba mtu anakuambia kwamba hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii ni maudhu, hadithi hii sijui ni matruk. Yani ni kutokana na vile walivyochambua na vile walivyokuwa wanakusanya zile hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hebu niambie, mpaka inafikia unaambiwa kwamba mtu anatoka kwenda kutafuta hadithi, anatoka mbali kabisa makilomita mengi. Ikasemekana kuna mmoja alienda katika kuifuata ile hadithi, akafika kwa yule ambaye alienda kuitafuta ile hadithi, akamkuta kwamba anamdanganya mnyama, ana majani, anataka amkamate mnyama, lakini akaona ngoja nitafute majani ili niweze kumuonyesha yule mnyama ajue kwamba anataka kupewa majani, akikaribia namkamata. Yule bwana anamwangalia alivyokuwa anamdanganya yule mnyama, alivyoona hivi akasema hapana, huyu siwezi kuchukua hadithi kwake yeye, huyu anamdanganya mnyama, je, mimi itakuwaje? Inabidi arudi zake. Kuonesha kwamba walikuwa dakiki sana katika kufanya nini? Kufuatilia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wewe una maradhi ya kusahau sahau, huwezi wakachukua hadithi yako. Wewe ukawa hifadhi yako si nzuri, wanaiacha hadithi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kwamba huyu inawezekana akayasikia maneno kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au vile vile akasikia kwa mtu aliyesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa yule ambaye amesikia kwa sahaba aliyechukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Yeye hifadhi yake sio nzuri, basi akachukua maneno akayachanganya na mengine kutokana kwamba hifadhi yake sio nzuri. Kwa hiyo waliokusanya hadithi, ndugu zangu katika imani, walikuwa wako makini sana katika jambo kama hili. Ndio maana wakagundua kwamba kuna maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno mengine watu wameingiza, si maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama watasema kwamba imepokelewa na Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakagundua kwamba si maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ule mlolongo kuanzia yule aliyesema yale maneno mpaka kufika kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utakuja kukuta kwamba unaambiwa hadithi hii haipo kutokana na nini? Mtu anazungumzia anasema kwamba amesimuliwa na sahaba, yani sahaba anamsemesha, na hali ya kuwa ukiangalia katika historia yake yeye hayupo hata kwa matabe, hayupo kabisa. Je, sahaba alimkuta wapi? Yeye alikuwa bado hajazaliwa, alafu anakuambia nimesikia sahaba fulani anasema. Ni moja kwa moja unajua kwamba huu ni uongo. Hii ni muda mdogo ya kujua kwamba ukusanyaji wa hadithi uko namna gani. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Anasema kwamba au wao wana washirika, hawa watu ambao wamezusha katika dini, waambia kwamba au wao wana washirika ambao wao Wamewatungia sheria katika dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheria ambayo hajaidhinisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mtu atakuwa amechukua kitu ambacho hajakisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakipo wala Mtume Sallallahu alaihi wasallam hajakisema, yeye akawa ana mtu wake ambaye amemtungia dini hiyo akaiweka kwamba watu waabudu, na hali ya kuwa hicho kitu kwamba hajakiidhinisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haijaja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakuta ndugu katika imani, watu wanachukua maneno wanaingiza katika dini, baada ya kuingiza wakaendelea kufanya ibada hizo, na wakaja na watu wengine wakajua kwamba ibada hii ipo, na wakaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo haipo kabisa katika sheria. Vile vile angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, kwamba jilazimisheni na mwenendo wangu. Huyo ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba jilazimisheni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu walio waongofu, walio waongofu baada yangu, min baadi. Makhalifa waongofu ndugu zangu ni wanne ambao tunawatambua: Abubakar, Umar, Uthman, Ali radhiallahu anhu. Hawa ni katika makhalifa waongofu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba jilazimisheni na mwenendo wangu. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati huo alikuwa anafanya ibada zake namna gani, tujilazimishe na vile alivyokuwa anafanya yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatoa ofa nyingine akasema kwamba na vile vile na mwenendo wa makhalifa wangu walio waongofu baada yangu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, wakaja hao makhalifa wakawa wanaendeleza Uislamu, tuwe tumeshikamana vile vile na mwenendo wao vile vile. Akasema tamassaku biha, tena shikamaneni na mwendo huo vizuri sana. Wa'adhu alaiha bin nawajid, akasema kwamba mwenendo huo ushikeni, ushikeni. An-nawajid ni magego. Katika tafsiri, ukienda katika tafsiri kwamba ni magego, lakini nawajid ambazo zimekusudiwa katika hadithi hii ndugu zangu katika imani ni meno haya ambayo yako kati ya magego na haya meno yaliyoko mbele, kwa maana kwamba mtu akishika kitu na meno ya hapa, basi atakuwa ameshika kikweli kweli. Anafananisha kwamba shikeni kwa meno chonge. Huo mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na nani? Na masahaba zake waongofu. Shikamaneni vizuri sana, kwa maana kwamba mtu asije akaenda pembeni akiambiwa kwamba hili jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaliamrisha, amelikataza, basi inatakiwa yeye atoke haraka sana. Akaambiwa hata makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanne wale hawalijui jambo hili, basi inatakikana kwa Muislamu aliye na imani ya sawa sawa, basi aweze kuchomoka sehemu kama hiyo ili aweze kusalimika, ndugu zangu katika imani. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na vile vile mjihadhari katika mambo yenye kuzuliwa. Jihadharini sana na mambo hayo, kaeni mbali kabisa. Haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatahadharisha tangia hizo karne hizo, miaka hiyo, anatahadharisha vitu kama hivyo. Hivi leo ndugu zangu, utakuta watu wamejiingiza katika vitu kama hivyo bila wasiwasi wa aina yoyote. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, kwamba atakayefanya amali yoyote, matendo ya aina yoyote atakayefanya, na matendo hayo hatujayaamrisha, hayapo katika Uislamu, nasema kwamba fahuwa radd, atarudishiwa siku hiyo. Kwa maana mtu amefanya mambo ya uzushi mengi tu, amejitahidi halali, anayatekeleza mambo hayo, anatoa mali zake kwa ajili ya kuhuisha mambo hayo, basi siku ya Kiyama wewe unaambiwa kwamba hili halikuwepo, unarudishiwa wewe, kwa maana ya hasara juu ya hasara, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Kinachotakiwa ni kwamba sisi tunatakiwa tujitahidi, ndugu zangu katika imani, tushike yale aliyetupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu, yale aliyokuleteni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni katazikeni nayo kabisa, yawekeni mbali. Lakini ndugu zangu, hivi kweli huu ndio msimamo wa Waislamu tuliokuwa nao hivi leo? Ni kweli Waislamu wanashikamana na yale ambayo wameletewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanakatazika na yale aliyokataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hii ni kazi ambayo ipo kwa Waislamu, sio watu wengine wanayeambiwa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, kila Muislamu anatakiwa yeye awe makini katika mambo yake ya ibadati ambazo anazifanya. Kwa hiyo ili kutokana na muda wetu, angalau tukimbilie haraka haraka, tuchukue angalau sababu mbili tatu ambazo zinamfanya mtu aweze kuingia katika mambo ya uzushi au bid'a. Jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, ambayo ndio sababu miongoni mwa sababu za mtu kuingia katika uzushi ni aljahl, ujinga. Tukisema ujinga, kwa maana mtu kutokujua jambo. Mtu kama hajui jambo, hii ni sababu kubwa yeye kuingia katika mambo ya uzushi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kutokana na kwamba hana ujuzi wa aina yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajui Qur'ani wala hajui hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu ni hatari kuingia katika nini? Katika uzushi. Na ndiyo maafa yaliyo makubwa sana katika Uislamu, kwani Allah anatuambia kwamba wala taqif ma laysa laka bihi ilm, unaambiwa kwamba usifuate wala usizungumze katika lile jambo ambalo huna elimu nalo. Lakini wangapi ndugu zangu tukiimani, mtu hajui kabisa, lakini atasimama anatetea jambo ambalo halijui hata yeye mwenyewe. Yaani hajui, alafu anatetea jambo ambalo halijui kwa nguvu zote kabisa. Badala angalau angekaa anyamaze, asikilize wale ambao wanajua, ingekuwa ni kheri kwake yeye. Lakini mtu atalishikia jambo analitetea kwa nguvu zote, hajui Allah anasema kwamba inna samaa wal basar wal fuad, hakika haya masikio uliyokuwa nayo na macho uliyokuwa nayo na moyo uliokuwa nao, unasema kwamba kullu ulaika kana minhu anhu mas'ula, kwamba hivi vitu vyote kwa Allah utakuwa ni mwenye kuulizwa kwao. Kama umesikia, kama umeona, kama umechukua jambo ukaliingiza katika moyo wako, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulilichukua jambo hili, ulipata mwongozo kutoka wapi? Lazima majibu yatapatikana. Kama ulimfuata fulani utajibu, kama umechukua mwenyewe kama wewe utajibu. Ikiwa ni la kheri itakuwa kheri kwako, ikiwa ni la shari ujue kwamba umekwisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kule ukienda na jambo ambalo halipo hakuna kusahihisha tena kule. Kule ukishafika una vitu vibovu, unabakishwa na vibovu vyako. Umeenda una vitu vizuri, utakuwa ni mwenye kukaa na vitu vizuri vyako. Huko ndugu zangu katika imani ni hatari. Sio kama hapa duniani unaweza ukaanzisha jambo likakushinda, ukafika njiani ukaliacha ukaanzisha lingine. Hii sio biashara, labda ukaanza biashara ya kuuza nyanya ukaona hailipi, ukaanza biashara ya machungwa. Huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukishafika una mzigo wako, unaangaliwa huo mzigo uliokuwa nao unafaa, heri kwako, haufai, umekuangamiza mzigo wako, haubadiliki. Kwa hiyo ndugu zangu, inatakiwa tuwe makini sana, tuwe makini tena umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo inatakiwa Kila jambo ambalo tunalifanya, kama una elimu katika jambo hilo ni kheri, kama huna elimu nenda kwa wale ambao ni wajuzi kama tulivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, waulize kisha uweze kupata mwongozo ambao ni sahihi. Jambo la pili ambalo ni sababu ya mtu kuingia katika mambo ya uzushi, anasema kwamba itiba'ul hawa ni watu kufuata matamanio, na hii ni hatari nyingine ambayo ni nzito sana ndugu zangu katika imani. Matamanio ya nafsi ya mtu, kwamba yeye nafsi yake imependa jambo fulani, basi anafuata bila kujua kwamba matamanio hayo yanaendana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la. Kwa sababu sisi tunatakiwa matamanio yetu yote yaendane na alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini matamanio yakawa nje na hapo, kama ni katika mambo ya ibada, wewe utakuwa umekwisha ndugu zangu katika imani. Kwani angalia mambo ya hawa au matamanio ya nafsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza kumwambia Daudi alayhi salam, asema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, kwamba ewe Daudi, sisi tumekujalia kwamba wewe ni khalifa, wewe ni kiongozi katika ardhi, wewe ni kiongozi katika ardhi wewe. Haya, afanye nini? Asema kwamba fahkum baina nnas bil haqq, kwamba wahukumie watu katika njia ya haki ya sawa sawa. Lakini akasema wala tattabi'il hawa, wala usije ukafata matamanio katika kuhukumu kwako huko, usije ukafata matamanio hata siku moja, kwamba labda una ugomvi na mtu fulani au unamchukia mtu fulani ukamhukumu kinyume na ilivyo haki yake. Kuna wahukumia watu katika haki, wala usije ukafata matamanio hata siku moja. Anasema fayudhillaka an sabilillah, fayudhillaka an sabilillah, kwamba matamanio hayo yatakupoteza katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mtu ambaye anapata matamanio, ndugu zangu katika imani, matamanio hayo yanampoteza katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanamuondoa katika mstari aliyeweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanamweka pembeni kutokana na nini? Na yale matamanio yake. Tuchukulie mfano kama hivi leo ilivyo kwamba ibada nyingi hasa ya swala inaachwa, ikifikia kuna wakati watu wako kwenye mpira. Mpira kama kawaida sehemu za kwetu unaanza saa 10 na kuingia katika uwanja ni kabla ya mechi. Inawezekana kabla ya masaa mawili matatu watu wanaingia, inawezekana saa 5 watu wanaingia, ikiwa hasa mechi ambayo kila mmoja anaitamani kuiangalia. Saa 4 saa 5 watu wanaingia uwanjani. Kuja kumalizika mpira, jua limeshazama tayari, kutokana na hawa za nafsi ya mtu, bila kujali aliyeamrisha swala ni Allah aliyemuumba, aliye na nguvu ya kila jambo. Bila kuangalia hilo, atabaki pale kuangalia mpira na kupiga makelele mpaka mpira unaisha. Anatoka pale, ima akaanza kukusanya swala ambazo hajaziswali katika wakati wake, ima asiswali ajiendelee na zingine ambazo zinakuja mbele. Ni mtu kafata matamanio yake akabaki katika jambo ambalo si la haki, akaliacha jambo la haki. Ndugu zangu katika imani, sio hayo tu, na mengine mengi. Utakuta mtu anaacha jambo ambalo limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaingia katika mambo ambayo hayapo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufuata matamanio, ndugu zangu katika imani, inamsababisha mtu aweze kuingia katika kufanya jambo la uzushi ambalo halijaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya ya Uzushi ametuambia mambo mengi sana, mengi mno. Tukirudi tukiangalia mathalan katika jambo ambalo linafanywa sana na watu wengi na linaendelea kufanyika mpaka hivi leo, kusherehekea mathalan mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo lipo na watu wanaendelea kulifanya, lakini ndugu zangu, ukirudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukirudi kwa maswahaba, ukirudi kwa maimamu wetu walioongoka, hili jambo halipo kabisa, halipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalifanya wala hajaliamrisha, isipokuwa katika jambo ambalo linaashiria katika jambo hilo ni kwamba yeye alikuwa anafunga, na akaulizwa, anasema kwamba mimi nafunga siku hii, siku ambayo mimi nilizaliwa, na Waislamu wakawa wanafunga kama wanavyofunga hivi leo. Lakini watu wakasimama, watu wakaanzisha sherehe, watu wakaleta mambo mengi katika hayo, tena yakaingia na mengine ambayo ni hatari zaidi. Watu wana imani ya kwamba katika maulidi basi anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanasimama. Hii wapi ndugu zangu tukiimani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa, yuko kaburini kutoka mpaka siku ya Kiyama, kama anavyosema yeye kwamba mimi ni katika wale ambao kaburi langu ndio litakuwa la mwanzo kupasuka kutoka siku hiyo ya Kiyama, likipulizwa lile parapanda lile la pili kwa ajili ya watu kufufuka. Leo atoke hivi leo aje huku, aende na sehemu fulani, aende na sehemu fulani, aende na sehemu fulani. Ndugu zangu katika imani, hii ni hatari, ni hatari ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo matamanio, ndugu zangu, yanampeleka mtu katika kufanya mambo ambayo ni ya uzushi. Vile vile jambo la tatu anasema kwamba ni at-taqlid wa ta'assub, ni mtu kufuata na kuwa na taasubi katika jambo fulani. Yaani kufuata, mtu akawa anafuata jambo au akawa yeye anasema bwana, mimi namfuata shekhe wangu fulani, hata kama shekhe labda katika jambo hilo hajalitolea dalili katika sheria, anasema mimi namfuata shekhe, nilivyomkuta shekhe ndivyo hivyo nitakavyokufa mimi. Shekhe ni binadamu, sio kwamba kila kitu anajua. Inawezekana jambo lingine hajalifahamu, halijamfikia hilo, yeye ni binadamu. Sasa ukisema kwamba nitabaki naye ni sawa, ni heri. Kumfuata shekhe ni jambo ambalo ni zuri kama yuko katika haki, hakuna wasiwasi, na ndio hasa tunavyofanya hivyo. Lakini ikawa kuna jambo ambalo analifanya na unamfuata katika jambo hilo, akawa yeye hana ushahidi katika jambo hilo, basi wewe Muislamu utakiwa ufanye nini? Uliache jambo hilo. Kama una uwezo wa kumweleza labda shekhe kwa njia ambayo ni nzuri, na hili nalo ni jambo ambalo linatakiwa watu kuliangalia, kwa sababu utakuta mtu labda ana jambo fulani ambalo halipo katika sheria ya Uislamu. Utakuta mtu bila kutumia njia ambayo ni nzuri ya kisheria iliyowekwa katika utaratibu wa kumwelekeza shekhe, maana kila mmoja ana utaratibu wake. Mwenzako kama mwenzako unaweza ukampa maneno tu makavu makavu tu, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu. Shekhe ana nafasi yake. Ukimwambia kama unavyomwambia rafiki yako mwingine, hauwezi mkakubaliana na hauwezi mkafika. Ana utaratibu wake vile vile. Kama wewe mwenyewe una uwezo wa kumkabili, basi unamfahamisha katika njia ambayo ni hikma. Huna uwezo huo, basi mtafute mtu mwingine ambao wewe unadhani kwamba anaweza akamfikishia jambo hilo na akalipokea. Lakini sio mtu kusimama akachukua maiki basi kwa sababu ameshalijua jambo hilo, labda shekhe wake anaenda kinyume na jambo hilo, basi Akasimama juu ya mimbari akaanza kupasua huku na huku huku na huku. Shekhe ana watu nyuma, anao watu ambao wanamfuata, kwa maana kwamba unaanzisha chuki na shekhe na wale watu wote ambao wanamfuata, kutokana na nini? Umetumia njia ambayo sio mnasibu katika kumfikishia ujumbe. Kwa hiyo hilo nalo linatakiwa watu waliangalie. Kwa hiyo mtu kuwa na taasub, ndugu zangu katika imani, ni hatari katika jambo la uzushi, kwa sababu hivi leo utakuta watu walio wengi ukimwambia jambo anasema kwamba wewe bwana, wewe ni mtoto mdogo sana, mimi na miaka 80 90, jambo hili tunafanya, mmekuta linafanywa hivi leo unakuja kulizungumza jambo hili. Ina maana shekhe hakuwa ni mwenye kulifahamu jambo hili? Na inawezekana kwamba hakulifahamu, inawezekana. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba pindi watakapoambiwa fuateni yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasemaje? Anasema kwamba sisi bwana tunafuata yale tuliyokuta nao mababa zetu. Wanaambiwa wafuate yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema kwamba sisi tunafuata nini? Yale tuliyokuta nao mababu zetu wanafanya. Kama walikuwa wako sawa, haya tuko nao. Walikuwa hawako sawa, hivyo hivyo tutafika tu. Utafika ndio, lakini utafika katika njia ambayo ni hatari, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe makini katika kufata, hasa katika ibada ambazo za Uislamu. Uwe makini katika jambo kama hilo. Ukiwa wewe ukiambiwa jambo bila hata kuhoji, jamani, hili jambo katika sheria vipi? Mwenyezi Mungu labda amelieleza au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelieleza, bwana, hadithi hii au aya hii, basi unakuwa ni mwenye kufuata, una uhakika na jambo lako. Afadhali uwe na mambo machache ambayo unayahangaikia kila siku, lakini uwe na uhakika kwamba ni mambo ambayo yanakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kuwa na mambo mengi ambayo umeyabeba alafu kisha ukawa umebeba mengine, umebeba si yale ambayo yanakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo hilo nalo ni muhimu. Jambo la tano ni kwamba ni mtu kuchanganyika na watu wa shari, watu ambao ni waovu, kuchanganyikana nao, kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hadithi kwamba yule ambaye ni mwenye kukaa katika kikao ambacho ni kizuri, na vile vile na yule ambaye anakaa katika kikao ambacho ni kibaya, akamfananisha na yule ambaye ni mwenye manukato. Mwenye manukato, anasema ukawa na mwenye manukato, inawezekana akakugawia au akakuuzia au vile vile ukapata harufu nzuri kutoka kwake. Kwa sababu nini? Anauza mafuta ya uzuri, anaweza akakugawia kabisa, bwana, chukua hiki kichupa bwana, siku mbili tatu, mashallah, na wewe uweze kunukia. Au vile vile akakuuzia, una pesa ya kununua, ukanunua yale manukato kutoka kwake. Au vile vile kama huna, hajakugawia wala huna pesa ya kununua, ukitembea naye, kwa sababu yeye amebeba manukato, basi na wewe utakuwa ni mwenye kusikia ile harufu nzuri kutoka kwa huyu muuza manukato. Huyu anafananishwa na yule mtu ambaye anakaa na mtu aliye mwema. Wewe ukitembea na mtu ambaye ni mwema, ndugu zangu katika imani, ambaye anafanya ibada, bila shaka na wewe utakuwa ni mwenye kuiga mwenendo huo. Labda Mwenyezi Mungu alikuandikia kwamba wewe si katika hao, lakini ukatembea na mtu ambaye ni wa kheri, ambaye anafanya ibada ya sawa sawa, ujue kwamba na wewe vile vile utakuwa ni mwenye kunyooka. Lakini ukitembea na mtu mwovu, mtu ambaye anavuta bangi, basi siku miongoni mwa siku utaivuta bangi. Ukatembea na mtu ambaye anakunywa pombe, Utaenda naye siku miongoni mwa siku utakunywa pombe wewe. Ukatembea na mtu ambaye ni mzinifu, tembea utakapotembea utakuja kuzini, hata kama wewe hujui kuzungumza na wanawake, atakufundisha mpaka unazungumza naye. Au licha ya kwamba wewe uzungumze naye, hata kumzungumzisha mwanamke ili uende ukafanye uovu na wewe. Kwa sababu gani? Unatembea na mtu ambaye ana tabia hiyo. Mathalan, wewe utembee na Sheikh Yasini hapo kila siku, ndio rafiki yako, mnatembea na mwingine mko naye, ukifika wakati wa swala kumeadhiniwa, bwana twende msikitini, nadhani unaweza ukamkwepa mara moja, mara mbili, mara ya tatu utaingia. Kwa sababu gani? Kwanza hatokubali kwamba wewe unatembea naye mtu wa karibu yake, yeye anaingia msikitini, wewe unatoka. Hapana, hawezi kukubali kwanza. Alafu licha hivyo, wewe moyo wako vile vile utakusuta. Kwa hiyo ukiwa na mtu wa kheri utakuwa katika kheri, ukiwa na mtu mbaya utakuwa katika ubaya. Kwa hiyo ukikaa na mtu ambaye ni wa kheri, wewe utakuwa katika kheri. Ukikaa na mtu wa shari, ndugu zangu katika imani, wewe utaingia katika shari. Lazima kama na mambo yake ya uzushi mengi atakugawia kiasi fulani, utakuwa nayo na wewe vile vile. Kwa hiyo ni kujitahidi ndugu zangu katika imani. Ukiona kwamba kikao hichi kina shari ndani yake, basi jiweke pembeni. Kikao hiki kina kheri, ingia ndani, utapata kheri. Na sio kwamba labda ukimwona kwamba mtu yuko katika shari ukamwacha, hapana. Hebu jitahidi, tumia hekima yako kwa ikhlasi kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jaribu kumweleza kwa maneno yaliyo mazuri. Unajua ndugu zangu, tatizo tuliyokuwa nalo sisi Waislamu, hatuna maneno mazuri. Ukimwona mwenzako anakosea, basi neno la kwanza kabisa ni kumpasukia. Yeye ni binadamu, ana moyo, ana nyongo, anayo. Akisikia maneno machafu kutoka kwako, na yeye atatoa maneno machafu tena, atazidi kuwa mbali kabisa. Lakini ukitumia maneno yaliyo mazuri, ndugu yangu, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili jambo halipo, umetia nia kabisa katika jambo hilo, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unafanikiwa. Na usije ukadhani kwamba labda siku moja, mbili, tatu, mwezi. Hapana, hujui kwamba ni lini Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoa huyu mtu. Wewe ni mwenye kuelekeza, anayeongoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tumia maneno yako mazuri, jitihada zako, basi Allah atafanya kazi yake. Kama yeye ameamua kumuongoza, basi itakuwa wewe ni sababu katika kumuongoza mtu katika jambo hilo aliache, ndugu zangu katika imani. Kwani ukiangalia mambo ya uzushi yaliyo mengi katika sisi hapa tuliopo hapa ndani, kama yupo ambaye anasema mimi hata siku moja sijawahi kufanya mambo ambayo ni ya uzushi yaliyopo katika Uislamu, sijui labda, sidhani kama atapatikana. Kama yupo labda wawili watatu katika sisi wote. Wote tulikuwa tuko humo, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtu kufanya jitihada kuitafuta haki, basi ukajua kwamba hii ni batil, na Allah akakufanyia wepesi kuiacha ile batil ukaepukana nayo. Kwa hiyo sio kama yule ambaye bado yuko kule basi ukaona kwamba mimi simhangaikie. Hapana, fanya kama walivyofanya wengine mpaka ukajua haki ukaiacha batil. Na vile vile nawe jitahidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku miongoni mwa siku huyo bwana atafanya nini? Ataiacha ile batil na atakuwa ni mwenye kufata haki aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shika kufika muda uniambie inshallah. Kisha jambo la sita ambalo ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kuingia katika mambo ya uzushi, anasema kwamba ni kunyamaza wanachuoni katika kukemea mambo. Wenye elimu, wenye ujuzi na mambo ya dini wakakaa kimya bila kuelekeza watu katika kuyaacha yale yaliyokuwa ni mazushi. Hii ni sababu miongoni mwa sababu, ndugu zangu katika imani. Wewe angalia hata nyumbani kwako, ukiwa wewe na familia yako, mke wako, watoto wako na wale ambao Mathalan, tuchukulie hijabu ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa ajistiri wakati anatoka. Naam. Sasa ikawa labda hizi nyumba ambazo tunakaa za kupanga, utakuta mko watu zaidi ya watu wawili watatu wangapi, kila mmoja anachomoka kwenye chumba chake, akitoka tu yuko nje. Kwa hiyo mwanamke anaweza akaamua, ngoja nikae pale barazani pale, akawa kichwa kiko wazi tu, amekaa tu. Maana wanawake wapo, wanawake ambao wao hawajihimizi katika mambo ya kheri, mambo ya sheria, mpaka walazimishwe na waume zao. Akiwa mume hayupo, basi anakaa tu anavyotaka yeye. Siku miongoni mwa siku ukamwona katika hali hiyo, ukanyamaza, ujue kwamba umeshapandikiza kitu fulani. Ukamwona katika hali hiyo ukanyamaza, naye akajua ameniona lakini amenyamaza, hakuna tatizo. Siku nyingine atafanya hivyo, siku nyingine atatoka kabisa, anaenda nje akiwa katika hali ambayo si ya kujistiri. Kwa sababu gani? Ni kwamba wewe umenyamazia lile jambo, hujamwelekeza, hujamwambia kabisa, akaona kwamba ni jambo la kawaida. Au unaweza ukamwambia kwamba baba fulani, hata hapa na hapa tu nje tu hapa ni tatizo, na wewe ukasema basi mke wangu nilikuwa nakwambia tu ili angalau uwe makini katika jambo hili. Kesho na kesho kutwa mambo yanaharibika, ni wewe ndio uliosababisha. Kwa sababu gani? Umenyamazia jambo. Hivyo hivyo kwa mashehe, ukaona kwamba jambo linafanyika liko nje na utaratibu, jitahidi kulizima haraka ili usije ukapata kazi nyingine. Wewe ukilinyamazia utaondoka katika dunia hii miaka 10, 20, watakuja wengine wanataka kuliondoa jambo hilo, wewe ikawa ni hoja. Tulikuwa na shekhe fulani yuko hapa, tumekaa naye miaka 50, hakulisema, leo nakuja kulisema wewe. Sababu ni nini? Shekhe wa mwanzo alinyamaza, na aliyekuwa alikuwa anajua kwamba hili jambo halifai, labda alilinyamazia kwa maslahi yake mwenyewe, kwa hawa ya nafsi yake, akanyamaza, akampa shida mwingine ambaye atakuja. Kwa hiyo kunyamazia watu wenye elimu katika mambo, basi utakuta uzushi ndio unaendelea katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, jambo ambalo silo basi likawa ni maarufu katika Uislamu, usipolifanya basi ukilikemea unaonekana kwamba wewe ndio umekuja na jambo jipya, badala ya wao kwamba wao wameleta jipya, wewe ndio umekuja na jipya. Kwa hiyo Waislamu wale ambao ni wajuzi, na tukisema mjuzi, ndugu zangu katika imani, ni jambo lolote lile ambalo unalijua, hata kama ni moja, wewe ni mjuzi. Uwe na elimu nalo, hata kama ni moja, wewe ni mjuzi katika jambo hilo, na ni masuhuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hilo. Unatakiwa umwelekeze mtu kama atakuwa ameenda kinyume. Ukinyamazia umefuga ugonjwa ambao utaendelea na utakuwa unaathiri na watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema kwamba maswali yapo, mwambie Sheikh Yasini atafanya kazi hiyo katika maswali inshallah. Ninadhani kwa haya machache ambayo tumegusia gusia, kama tutakuja kupata muda mwingine inshallah tutakuja kuelezea kwa undani na kutolea mifano katika hayo ambayo ni katika mazushi, ili watu wawe na upeo kabisa katika kufahamu mambo hayo. Ni jambo ambalo linafahamika, lakini sema kama nilivyotangulia kusema kwamba ni kukumbushana ili Waislamu wawe na intibai katika mambo kama haya, tusije tukaokota vitu alafu tukaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni tabu, kwa maana kwamba tukarudishiwa vitu hivyo na hatuna sehemu ya kuweza kwenda kuvibadilisha ili viwe ni vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watu wawe makini katika mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Ukishaambiwa kwamba jambo hili halipo, la nini kulihangaikia? Kwa sababu sisi kufanya jambo tunataraji thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yeyote ambaye anafanya jambo bila kutaraji thawabu. Kama watakuwepo wengine wanatarajia mambo mengine ya kidunia au ni mengine, lakini hasa kila anayefanya ibada anakusudia kwamba nilipwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, ukaambiwa kwamba hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza au Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza, unakusudia ukapata thawabu kwa nani?
Hata kama umelifanya kwa muda mwingi, umekuwa ni maarufu katika jambo hilo, jiweke pembeni, endelea na mambo mengine. Wewe angalia akina Umar bin Khattab radhiallahu anhu na maswahaba wengine, Allah awe na radhi nao, walikuwa wao ni watu wazima, hawana Uislamu, wanafanya mambo ya kijahili ya zamani, lakini baada ya kwamba Uislamu umekuja, nuru imewajia, wakapata mwongozo kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliacha mambo hayo wakaanza kufanya mambo ya Uislamu, mpaka wengine wakabashiriwa pepo, wako katika mgongo wa ardhi hii. Mtu mzima mtu anasilimu ana miaka 50 mathalan, anafanya mambo katika Uislamu katika umri wake uliobakia, mambo mazito mpaka hivi leo tunawataja ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Walikuwa wana imani, walikuwa wana yakini na yale ambao wanayafanya, na walikuwa wana yakini kwamba nitaenda kukutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakayaacha yaliyokuwa hayafai, wakayachukua yaliyokuwa yanafaa, wakaondoka nayo. Kwa nini sisi tusifanye mambo kama haya? Umri ni mdogo ndugu zangu katika imani. Una miaka sasa hivi 50, 70. Wapo ambao wana 70, 80 wapo. Unaona, unataraji kwamba wewe una miaka 70, imebaki mingapi uondoke katika dunia hii? Pamoja na kwamba hata kama ni mtoto mdogo miaka 20 anaondoka, lakini huyu aliyefika 70 wanatarajia miaka mingapi labda unayo mbele ya kuishi? Hakuna. Kwa nini tusifanye mambo ambayo yatatupa kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi nawahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi tuwe makini katika mambo ambayo tunayafanya ya ibadati. Ukifanya jambo ambalo la kheri ambalo limethibiti, ujue kwamba wewe umefanya jambo ambalo unastahili kupata malipo. Lakini ukafanya jambo ambalo unajua kwamba ni katika uzushi, unajua, ujue kwamba wewe unafanya kazi ambayo haina malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja wetu ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na tuweze kuifuata haki, na vile vile atuonyeshe batili tuweze kuepuka hiyo batili. Kwa hiyo inshallah mimi nadhani niishie hapa, nimwachie Sheikh Yasin ili aweze kuendelea na maswali inshallah.
Jazakallahu khair Sheikh Said Mtatuu. Na sasa tumefika wakati wa maswali na majibu, na ushauri ni ule ule. Nafikiri shekhe akijibu swali huwa anatoa dalili ama atoi? Shekhe akijibu swali huwa anatoa dalili ya Qur'ani ama hadithi, lakini utapata mtu nyuma Muislamu akwambia hiyo haifai. Okay, inawezekana kuna sheria haifai, lakini kama unajua ni jambo halifai, leta dalili Waislamu wapate faida. Shekhe amezungumza, ni binadamu pia, anaweza akakosea. Wewe ukiwa na dalili ya hadithi ama aya, njoo hapa mbele, Waislamu watapata faida. Kwa hivyo ni hayo, na ningeanza swali langu kwa leo kuhusu khitma. Sheikh alizungumzia wiki iliyopita kwamba khitma haifai katika Uislamu, na Waislamu wengi wana tabia, ikiwa wamefiliwa nyumbani, akirudi ijaza anamfanyia khitma yule maiti. Sasa sijui ni jambo gani ambalo linasihi katika dini Uislamu, unaweza kumfanyia mtu ndugu yako, mzazi wako amefariki, wewe ukarudi ijaza ukapata amefariki, hukuwahi kuzika, jambo gani linasihi unaweza kumfanyia ukirudi ijaza? Tafadhali Sheikh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na waumini wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanyisha hapa atujalie tukutane siku ya kiyama peponi. Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Saidi kuhusiana na mada, kwa kweli ni mada ambayo ni nzito na ni mada ambayo katika miji yetu imeenea sana sana sana. Kwa kweli kama alivyosema kwamba wengi wetu tulikuwa huko, Lakini famanna Allahu alaina, Allah akatuchomoa huko kwa rehma zake na mapenzi yake. Lakini kuna ndugu zetu ambao bado wamo, ukimwambia aachane na jambo ambalo kalizoea muda mrefu, kama ni maulidi, yani hamuelewani, hata kama ni kukosana, msisemeshani, yupo radhi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anafahamu kwamba yupo katika haki. Ndio kama alivyosema shekhe, tofauti ya mtu mwenye kufanya maasi na mtu mwenye kufanya bid'a. Huyu anayesema uongo anafahamu ya kwamba uongo ni haramu, kuna siku ataacha. Lakini huyu anayefanya bid'a anajua, ana itikadi ya kwamba ni sahihi, kwa hiyo hawezi akaacha. Kwa hiyo shekhe akatoa nasaha, unapomwona mtu basi ni vizuri kutumia uslubu, maneno yaliyokuwa mazuri kumfikishia. Wama alaina illa albalagh, kazi yetu ni kufikisha tu. Mzee, kwa kweli muda mrefu unadhamini maulidi, kisheria hupati chochote, bali bilaksi unapata madhambi. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliishi duniani miaka 63 hakufanya maulidi. Baadaye akaja Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, miaka 2 akatawala na miezi 9 kufanya maulidi. Kaja Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu katawala miaka 10 na miezi 3 kufanya maulidi. Kaja Uthman ibn Affan radhiallahu anhu katawala miaka 12 kufanya maulidi. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu miaka 4 na miezi 6 kufanya maulidi. Kwa nini wewe wafanya? Kwa nini wewe wadhamini? Kwa hiyo unamfikishia. Kama Nabii Ibrahim alayhi salam alipomwona mzazi wake anaabudia masanamu, baada ya kufahamu haki, mtoto akamfikishia mzazi, ya abati la ta'budu shaitan. Angalia hata usulubu Allah ameeleza katika surati Maryam. Nabii Ibrahim anafahamu ya kwamba baba yake anaabudia mizimu, masanamu, lakini kwa sababu ni mtoto na huyu ni mzazi, sheria haijakutaka umuite jina la ajabu, we mpumbavu, bado unaabudia mizimu, unaabudia mti, mjinga mkubwa. Hapana. Ya abati, ewe baba, la taabudu shaitan, usimwabudu shaitani. Ewe baba, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani ni adui wa wazi kwa binadamu. Uslubu uliokuwa mzuri, lakini baba hakutaka haki. Kinyume chake akawaambia wenzake makafiri ya kwamba huyu yatakiwa tumchome moto, lakini ujumbe umefika. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, Allah anapokujalia umeipata haki na ndugu yako Muislamu ile haki haijamfikia, wewe mwambie kwa usulubu uliokuwa mzuri. Akifuata ni juu yake, asiyofuata ni juu yake, lakini wewe fikisha tu. Kwa sababu gani? Ili siku ya Kiyama asiwe na hoja kusema rabbi ma jaana min nadhir, mashekhe hatukuwaona, hawakutuambia, maustadhi hawakusema, laiti wangelisema tungefuata, lakini hawakutuambia. Sasa wewe fikisha. Ndugu zangu, kama alivyoeleza Sheikh Muhammad kuhusiana na swala la khitma, ndiyo mambo ambayo yanaenea katika miji yetu. Baba kafa, kaacha watoto 6, watoto 10, wa kike na wa kiume. Watoto tunajikusanya namna ya kuendesha msiba. Baadhi ya sehemu wanapofikwa na msiba, ile misiba inakuwa ni miwili kwa wakati mmoja.
Msiba wa kwanza ima wa kuondokewa na mzazi wao, na msiba wa pili namna gani watavyoendesha kilio kile. Pesa ya kuwalisha watu itatoka wapi? Hali ya kuwa Uislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanatutaka sisi Waislamu ndio tuwahudumie wafiwa kwa muda wa siku 3. Mke wa fulani, mke wa fulani, mke wa fulani, wanaenda msibani, wanapika, wanawapikia wafiwa. Binti wa fulani, binti wa fulani, wanakwenda msibani, wanaosha vyombo vya wafiwa, wanafanya usafi katika nyumba ya wafiwa kwa muda wa siku 3. Lakini wallahi, angalia, pakitokea msiba sehemu, watu wanajazana, wanaangalia muda wa kula ni baada ya dhuhuri, watu wakimaliza kuswali wanaenda msibani, mpaka wafiwa wanaangalia madirishani wingi wa watu, namna gani watawalisha. Wengine wanaingia deni, familia inajipanga, wewe toa kiasi fulani, wewe kiasi fulani, mambo ambayo si ya sheria. Sehemu nyingine, mfano kama Dar es Salaam, kabla ya kwenda kuzika watu wanaanza kula, wali unapikwa hapo, wafiwa wanahangaika. Wallahi ni msiba. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, baba kafa au mama au mtu kafiwa na mke, kafiwa na mtoto, kafiwa na ndugu yake, masala ambayo tunafanya ya kusoma khitma, tunatangaza au anatutangazia khitma ya mzee fulani itakuwa msikiti fulani baada ya alasri, au nyumbani kwake sehemu fulani. Watu wanakwenda msibani, juzuu zinagawiwa, watu wanaanza kusoma. Wakishamaliza, shekhe pale anaanza kuhitimisha. Allah, thawabu zilizopatikana hapa za Qur'ani zipeleke kwa fulani na fulani na fulani. Yaani imekuwa Qur'ani ni kama M-Pesa vile, yaani mtu anarusha salio pale anapeleka huku. Kitendo kama hiki hakukifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Qur'ani. Qur'ani mtu akisoma unapata thawabu, lakini swali la msingi, je, kitendo kama hiki alikifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibu lake ni kwamba hapana. Ikiwa hakufanya, kwa nini sisi tufanye? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, maswahaba Abubakar, Umar, Uthman, Ali radhiallahu anhu na wengine hawakuwafanyia wake zao, wala maswahaba hawakuwafanyia maswahaba wenzao, wala watoto zao, kwa nini sisi tufanye? Tuna ilmu kuwashinda waliotangulia. Na ikiwa tupoteza pesa, tuandaa chakula, watu wanakula, wale wasomaji wanalipwa. Dar es Salaam kuna mtindo wanaita tahlili. Mtu akifa, familia wanawaita mashehe pamoja na vijana wa madrasa wanafanya tahlili, yani la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hili neno linasemwa mara 70,000. Yule shekhe na wanafunzi zake wanakusanya mpunga, pesa pale, wanakula, wanaondoka. Kwamba ukisema hili neno mara 70,000 ni kwamba yule marehemu moja kwa moja anapewa kibali cha kuingia peponi. Mpaka inafikia baadhi ya watu tena tukaswali, mimi si swali, mimi nasubiri siku nikifa tafanyiwa tahalili. Anasubiri tiketi. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo swala la khitma Sheikh Muhammad ni swala ambalo halifai. Lakini swali la msingi, baba kafa, mama kafa, au mke mume, je, Uislamu au Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini kwa maiti zetu? Mambo ni mengi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sadaqatun jariya, kumfanyia yule aliyetangulia mbele ya haki. Ukiwa na uwezo unamtengenezea kisima. Sadaqatun jariya, thawabu zinamwendea marehemu. Umejenga nyumba, labda ukaacha chumba ukasema hiki chumba hiki ni wakfu kwa ajili ya marehemu mzee, kwa ajili ya marehemu mama, thawabu zinaenda. Ukiwa Na uwezo wa kutengeneza msikiti au umenunua bati au mfuko wa simenti ukapeleka msikitini, Allah, huu mfuko wa simenti ni sadaqatun jaria kwa sababu ya marehemu mama yangu, thawabu zinamwendea mama. Mashafu, umechukua mashafu ukapeleka msikitini wakfu kwa sababu ya marehemu, au ukapeleka madrasa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zinamfikia marehemu. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo ameeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akiyafanya thawabu zake zinamfikia yule aliyetangulia mbele ya haki, kinyume na kufanya hitima hizi ambazo tumezizoea muda mrefu. Inatakiwa Islam tukumbushane, pesa zitumike katika mambo ambayo yatamsaidia yule, isiwe tu imejulikana kwamba kilio cha babake fulani, kilio cha mamake fulani, kwa kweli chakula kilikuwa kingi, nyama zilikuwa nyingi, kisha nini? Kwa hiyo hitma kama hitma ambayo tumezoea kusoma juzuu au Qur'ani ni jambo ambalo sio sahihi. Wallahu a'lam.
Ndugu zangu, tuna nusu saa peke yake, kama dakika nusu saa ya maswali na majibu.
Naam.
By saa 9 kasorobo lazima tuwe tumemaliza. Sawa Sheikh, saa 9 kasorobo.
Sasa mimi nauliza swali hapo kwa marehemu kushafiliwa hiyo nyumba, mfano kama mimi mzazi wangu amefariki juzi,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
amefariki Jumatano iliyopita. Sasa mahali kama hapo palipofiliwa, yani majirani watu wangu wakienda pale ni kwenda kutoa pole na kushika njia zao, hakuna yani kisomo chochote, ni waje watoe pole ende zao, sio? Nilikuwa nataka kujua hivi
Maliza. Ni kwamba kisheria majirani wao kama wana uwezo, wakati wakenda msibani waende na chochote. Manake Afrika baadhi ya sehemu yani imekuwa ni desturi mbaya chafu, yani pakitokea msiba sehemu, yani jirani anahama na watoto anaenda kilioni. Wallahi ni hatari, wanaenda kuongeza gharama nyingine tena, na nguo za kuwabadilisha watoto humo humo kilioni anapeleka siku tatu. Kilio kikimalizika anasubiri wapi kuna msiba mwingine, anahama tena. Haifai. Kwa hiyo majirani ikiwa wana uwezo wanaenda kuwaona wafiwa, wanaongea nao maneno mazuri ya kuwalewaza, fanyeni subra, hii ndio kadari ya Allah. Allah msamehe aliyotangulia mbele ya haki, Allah mzidishie katika mema yake. Ukiwa amekuja na kilo ya sukari, anamwachia muhusika pale, anaongea nao dakika chache, alafu anaondoka. Mshona, hili ndio jambo ambalo ni la sheria. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa pakitokea msiba, anaeleza mama Aisha radhiallahu anha, wanawake wa Madina pametokea msiba, basi wanatoka wanaenda kutafuta maji. Inajulikana maji ilikuwa ni shida, wanaenda kutafuta maji, wanapeleka msibani pale, wanawasaidia wafiwa. Kwa hiyo takiwa hii sunna ihuishwe, maana baadhi ya sehemu imekufa.
wako niulizie hapa Saudia, maanake mimi nilikuwa dereva nyumbani, wale walipofiliwa hawa wanaanza siku tatu, walisha watu hapo ndani ya nyumba hizo, kama kwenye nini wanalisha siku tatu hapo, lakini hakuna kisomo, ni kulishana na kushika njia.
Naam. Sheria haifai. Sheria haifai. Wanaeleza Anas ibn Malik radhiallahu anhu ya kwamba watu waliofiliwa walikuwa wakitengeneza chakula, halafu watu wengine majirani wakaja kula. Anasema ya kwamba kunna na'uduhu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min an-niyaha. Kitendo hicho zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunakihesabu miongoni mwa niyaha.
Yaani niyaha ni maombolezi, kitendo ambacho hakifai. Yatakiwa watu wazingatie kitu kimoja. Kuna baadhi ya Waislamu hoja yao kwamba ni Saudia. Hapana, hii sio sheria. Saudia ni binadamu, si kwamba ni malaika. Wanapatia na wanakosea. Yale mambo ambayo wamepatia, alhamdulillah, wanaungwa mkono. Yale mambo ambayo wanakosea ni kwamba hatuwafuati. Umeshaona? Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa nafanya kitendo hicho sio sheria. Allahu a'lam. Naam Sheikh.
Mimi nauliza swali katika haya haya yaliyoulizwa. Sisi hapa tumesikiliza darsa hapa.
Simama tafadhali.
Tumesikiliza darsa hapa. Tukimaliza darsa hapa kuna msosi wa kungojea. Je, yafai? B, swala hilo hilo moja. B, namba pili. Ya kuwa tunapokwenda kutoa taadhia kwa watu fulani, huenda baadhi ya watu wanaobakia mwisho pale tunataka kutoka, lakini tuambiwa tusubiri pale pale kidogo bwana. Kuna nini? Subirini kidogo. Tukishtuka msosi ushakuja. Je, twafaa kula? Swali langu ni hapo.
La kwanza kuhusiana na kwenye darsa, baada ya darsa kuna chakula.
Kama hili hivi darasa hili
Kwamba umeuliza kwamba yafaa kula.
yafaa kula.
Swala la kula ni khiari ya mtu.
Wewe
Yule ambaye hataki kula anaweza kaondoka.
yafaa.
Aungeuliza kama ni sheria.
Ni sheria. Ni sheria yani.
Ni kwamba asli ni kwamba tumetoka majumbani tumekuja kwenye darsa, tunataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatukuja kwenye darsa kwa sababu ya kwamba kuna msosi. Umeshaona kwamba labda kama pasingelikuwa na chakula tusingelikuja. Hapana, hii inakuwa ni ziada, lakini asli ni darsa. Wale walioandaa sehemu ya darsa kwa ihsani kwamba ndugu zetu watakuja kufanya darsa, kwa hiyo baada ya darsa watakaa labda muda wa saa moja. Kwa hiyo ihsani yetu tuwaandalie chakula. Hii ni thawabu wao wanapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeshaona? Kwa maana hiyo yafaa, haingii katika bid'a.
Ya pili.
Ya kuhusiana na azaa ni kwamba huwa tuna desturi kwamba mtu akifiliwa inatangazwa mfano kwenye grupu kwamba azaa itafanyika istiraha fulani. Hii kisheria haifai. Azaa iliyokuwepo zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba baada ya mtu kufiliwa watu wanaenda kuzika. Wakishamaliza kuzika watu wanasambaa, kila mmoja anakwenda kwenye shughuli yake. Sasa wale ambao hawakuwepo msibani, akipata muda wakati wowote saa yoyote, ndiyo anamfata mfiwa, ikiwa yupo kazini kwake, ikiwa ni nyumbani, anaenda anamsalimia, anampa pole na dua basi. Lakini ya istiraha, watu wamejipanga kwenye mstari, kila mtu anaanza anampa mkono, hii haifai. Alafu kama unavyosema, labda wale wa mwisho wasubiri kidogo, chakula kimekuja, haifai. Ni kwamba kile chakula kimeandaliwa kwa sababu ya azaa, haifai. Umeshaona, inakuwa haifai. Allahu a'lam.
Haijamalizika.
Naam.
Sijamaliza. Hii tumetaja istiraha. Je, ikiwa ni nyumbani kwake wanakwenda group, nasema msitoke mpaka mle.
Ni kwamba hii ni desturi, hii ni desturi ambayo yani tumeizoea. Ima istiraha ndio labda kuna azaa au nyumbani kwake, yote ni kitu kimoja.
Kwamba kuandaa kwamba siku fulani ndio kuna azaa, hii haifai.
Wala bado hatujamaliza.
Umeshaona? Alafu waseme kwamba msitoki, kuna chakula, haifai. Kile chakula kimeandaliwa kwa sababu ya azaa. Familia imeingia gharama ya kuandaa kile chakula. Kwa nini? Hali ya kuwa sheria inatutaka sisi Waislamu tuwasaidie wale wafiwa, sio wale wafiwa wawasaidie wale wenye kwenda kuwapa azaa. Unaona namna tulivyogeuza mambo.
Sasa kimewekwa ule usile.
Kwa kweli, ikiwa kuna uwezekano wa kutokula, ikiwa uwezekano wa kutokula upo, yani uwezekano wa kuacha kula upo, ni bora kuacha kula usile.
Amuudhi yule
Umeshaona? Ukimuudhi wewe unakuwa umemuudhi kwa ajili ya Allah.
unanielewa?
Na ikiwa utakula, yani yeye anafurahi aliyakuwa wewe unamuudhi Allah. Kuna mambo tunayafanya tunaona ni ya kawaida tu adi, lakini sheria haikubali. Na ikiwa chakula kinaandaliwa alafu watu hawali kwenye azaa, wale wataacha hiyo tabia. Lakini kila kukitokea msiba, chakula kinaandaliwa, wale wenye kwenda kutoa azaa wanakula, watu wataendelea na hiyo hali. Inatakiwa tujitahidini.
Huyu mtu hakufa hapa, kufa mbali huko, mamangu kufa mbali, bado hajakufa, Mwenyezi Mungu amwache hai.
Naam. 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 Amina ya Rabbi.
Lakini nimepata habari na wenzangu sasa wamekuja, kuna nguo nyumbani.
Naam.
Baada hapo ndio sasa msosi uje jamani.
Inatakiwa tukuletee Sheikh Salim.
Munilete sio? Hapa sasa.
Yaani mtu anajua kama unatumia mobaili, mtu anakuja na raswidi anakuletea.
Wako wapi? Wako wapi?
Naam, amini. Salamatullah barakatuh.
Kwenda kwa kutoka pole. Alafu sisi tukamwambia yeye kuwa sisi tushakupangia wewe chakula ya hapa na walioko chini kina mama, sisi tushakupangia, itakuja wewe usitoe kitu sawa. Pia na mama eh.
Hiyo ndio sheria. Ndio sheria hiyo sasa. Umeshaona? Yaani mfano pametokea adhabu, kafiliwa mtu. Sasa sisi twaenda kumfanyia adhabu. Tunamwambia yule kwamba chakula cha hapa nyumbani pamoja na wakina mama nini ni juu yetu sisi. Umeshaona? Hiyo ndiyo sheria. Na ndio hii itakiwa hii sunna ihuishwe hii. Ni kwamba mfano hivi twakaa, bwana, kuna ndugu yetu amefiliwa. Sasa wajibu wetu sisi yatakiwa tumliwaze yule. Kwa tunaandaa chakula nini? Na unajua labda wafiwa kule wanatumia mobaili, vocha hizi zinaandaliwa. Na wake zetu wanaenda pale wanafanya khidma. Hii ndio sheria. Naam Sheikh.
Huko inaonekana hapo sio? Asalamu alaykum.
Salamu wa barakatuh.
Kuhusu swala linatoka huko. Naruhusiwa sio?
Bismillah.
Kuhusu swala kuweka swafu sawa sawa. Unakuta kule kwetu lazima tushikane sisi miguu, mabega. Lakini hapa Saudia utakuta mtu ajitenga kabisa.
Allahu akbar.
Yaani mtu ajitenga kabisa kwenye swala. Na kule kwetu imamu anafuatilia anaangalia yani sawa hii ama si sawa. Lakini kwetu yani hata huku Saudia watu washughuliki. Je, sawa ni ipi yani?
Allahu akbar. Ni kwamba ndugu yetu anauliza kuhusiana na swala la taswirati sufufu, yani kujipanga katika safu. Ni kwamba ukiangalia Afrika kuna baadhi ya misikiti, yani imamu hatoi takbira mpaka watu wamegusana kabisa. Na hii ndiyo sunna na ndiyo sheria, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anaeleza kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hatoi takbira, hafungi sala mpaka ametupanga sawasawa katika safu. Lakini wallahi kwa masikitiko, misikiti mingi, mfano ukiangalia katika kama unavyosema, ni kwamba wallahi ni mtihani. Ukimsogezea mguu yeye anasogeza, yani hataki umguse, yani kana kwamba utafikiri labda wewe ni najisi kwake au ni ajnabi. Wallahi ni msiba. Na Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah. Hili swala la kupanga safu kwa kweli kuna hikma ndani yake. Ukiwa katika sala ukikutana na mwenzako alafu mkapanga safu, miguu yenu mkaikutanisha, utasikia kuna kitu fulani ndani ya nafsi yako na nafsi yake. Lakini ukisogeza mguu wako kwa mwenzako alafu yeye akasogeza pembeni, hataki umguse, kuna kitu utahisi. Ndiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tusawunna sufufakum au la yukhallifanna Allahu baina wujuhikum, au fi riwaya baina qulubikum, imma mtasimamisha safu ziwe sawasawa, kama hamkufanya hivyo nyoyo zenu Allah atazibadilisha, itakuwa ni tofauti. Ndio maana unaona mtu akitoa salamu wala hamjali mwenzake, sababu tofauti imekwishapatikana ndani ya sala. Kwa hiyo hili linalofanywa hapa ni kosa, si sheria. Alafu na maimamu, wallahi Allah awazindue kwa kweli, hawalitilii umuhimu maimamu na vile vile maamuma. Hata vile vile sisi ambao tumekuja katika hizi nchi tumekuwa na hiyo tabia, mwenzako akikusogezea mguu hautaki, haifai. Allah tuongoze. Naam.
Sababu kuna hii tabia watu hufanya baada ya kuzika kumwaga maji, na wakishamaliza kumwaga maji watu wakiondoka, kuna baadhi ya mashehe ukaa wakamsomea yule maiti wakamfundisha vile malaika tu watakapo muuliza. Sasa.
Allahu Akbar. Ni kwamba kama alivyoeleza ndugu yetu, hayo mambo yanafanyika sana, hasa ukiangalia East Africa. Sijui kama Kenya bado endelea. Zamani, kwa sasa yamekwisha, yamepungua. Allahu Akbar, alhamdulillah. Kwa ni kwamba kitendo cha kuzika watu wanaruhusiwa kumimina maji kwa sharti moja kaburini, ikiwa sehemu waliozikia ile ardhi yani ni mchanga na kuna asili ya upepo, kwa maana upepo ukija yani unapeleka ule mchanga uliozidi, alafu kaburi linakuwa yani linaonekana kwa chini. Kwa hiyo maji yanawekwa ili pakaze pale. Ikiwa kama mchanga sehemu ya makaburini ni mchanga mgumu, kama mfano makaburi ya huku, haina haja ya kuweka maji. Halafu angalia makaburi ya Afrika, ni kwamba makaburini twaweka miti minne, si ndio? Kisheria haifai kuweka miti minne kwenye kaburi, ni makosa, sio mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au unakuta wale ambao wanachimba mwanandani, kwenye mwanandani anatengeneza mto. Sasa zama zetu tutatengeneza mto, kwa hiyo watakuja wengine wataweka neti chandarua kwa ajili ya mbu wamziwie maiti. Ndio bid'a kazi yake. Tukimweka maiti kwenye mwanandani twaweka miti, si ndio? Haifai. Twaweka majani, twawekwa ubao. Nani ametufundisha ya mambo yote? Bid'a. Ukishamweka maiti kwenye mwanandani, yatakiwa watu waende makaburini na tofari. Tofari zenyewe sio tofari mbichi, tofari za tope, ndiyo sunna. Ukishamweka maiti kwenye mwanandani, unafunika ule mwanandani na tofari. Ikiwa hakuna tofari, basi baada ya kumweka maiti kwenye mwanandani, kinachofuata ni mchanga au udongo, unafunika ule mwanandani na udongo. Ndivyo ilivyokuja katika sunna. Lakini tunaenda na miti, tunaenda na majani.
Baadaye kwenye makaburi tunaweka miti minne. Haifai. Sheria inatakiwa uweke jiwe upande wa kichwa, unaweka jiwe upande wa kichwa, ndivyo ilivyothibiti. Kwa hiyo kitendo cha kusoma talaqini haifai. Kama alivyosema Sheikh Saidi katika muhadhara wake ni kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia hadithi ambazo sio sahihi. Ukiangalia katika kitabu cha Bulughul Marami katika mlango wa Ahkamul Janaiz, kitabu Janaiz, kuna hadithi Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu inaelezea habari za talaqini. Ni hadithi ambayo sio sahihi, ni dhaifu, ndiyo watu wanaitumia. Kwa hiyo kisheria haifai kutumia talaqini. Alafu na vile vile yale maneno ambayo shekhe anayasoma pale, anamwambia yule aliyekufa kwamba fulani bin fulani, kuna wakati wanamtaja jina fulani bin fulani, baada ya muda watakuja malaika wawili. Hao malaika ni viumbe kama wewe, wasikutishe, wasikubabaishe. Wakikuuliza hivi jibu hivi, wakikwambia hivi sema hivi. Haifai. Haifai. Ni mazoea tu, tumezoea muda mrefu. Naam Sheikh.
Mwanzo uliposema kwenye manandani, weka tafari ama udongo. Sitakuuliza kwenye udongo kivipi?
Au block.
Ule udongo unamwagia ama unajenga
Ule udongo unamwekea maiti kwa mwili wake.
kwa mwili wake?
Na hizi block vipi?
Hizi hazifai.
Sisi tunaweka block hivi kisha tunaweka udongo hivi, ndivyo inavyoendelea hapa, kama hapa tunapopata.
Mbao
Hapa unaweka bloko
Yes, block unazibandika block hivi, unaziba na udongo.
Na udongo si block ya simenti, si ya simenti.
Ha? Ndio block za udongo sio
za udongo, yafaa.
ni kavu. Ni kavu lakini. Kavu zikaa pale tayari.
Yafaa. Ikiwa za udongo yafaa.
Ah,
Ikiwa kama kule watengenezi haifai kuweka mbao.
ndio.
Ni makosa. Ni makosa.
mbao
Ni makosa. Sehemu nyingi ni kweli wanaweka mbao,
Au maulidi wazee wetu walisoma
darasa moja huko.
ni makosa.
wazee wetu walifanya kwa nao, lakini sasa haifai tena.
Haya, hizo ulizo. Swali langu ustadhi bana, nauliza, mtu si Muislamu, amezaliwa kwenye Ukristo, baba yake au mama yake alikuwa na mali mingi, then baadaye huyu jamaa akaja kaingia kwenye Uislamu.
Naam Sheikh.
Vipi yale mali yafaa kuyachukua au yafanyikeje yale mali?
Wazazi walifariki yeye akiwa ngali katika Ukristo, si Muislamu.
Si Muislamu, si Muislamu.
Ikiwa mtu wazazi wake si Waislamu, walikuwa na mali na yeye mwenyewe si Muislamu, wazazi wakafa na huyu mtoto si Muislamu, huyu mtoto anachukua zile mali. Umeshaona? Sasa amekwisha chukua zile mali anazimiliki, alafu baadaye akasilimu. Anaendelea kuzitumia, haina shida, anaendelea kuzitumia.
Zaka, sadaka zote kutolea.
Lakini ikiwa wazazi wale si Waislamu, wana mali, halafu mtoto kaingia katika Uislamu, wazazi wamefariki, mtoto akiwa Muislamu, sheria inamtaka huyu mtoto achukue zile mali, lakini sio kwa ajili ya kuzitumia yeye kama yeye, kwa ajili ya kuzitumia katika mambo ya Kiislamu, ili asiwachie wale makafiri. Umeeleweka?
Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho.
Ngoja bwana wewe.
Swali langu moja,
Ngoja acha malizie.
naomba moja tu kwa sana
Swali la mwisho.
La mwisho.
hapa. Ikiwa kuna mtu amefiliwa, tukampeleka msikitini pale, akaswaliwa akamaliza kuswaliwa, hapa hakuna dua bwana. Yule maiti yapelekwa tu mpaka kwenye maziara. Ikifika maziara hakuna dua bwana, ashazikwa tayari, lakini kila mtu ashika pembe yake, kila mtu omba kivyake, kama dakika 5, alafu ambiwa mashukurini.
Mtu ashika njia.
Naam.
Sasa kule kwetu ukishamswalia ndu na ukifika kule maziarani,
Ama Sheikh Salim aunge pia na swali lake kabisa. Sheikh Salim aunganisha na swali lingine pia tumalize.
na ukishafika kule kwetu ni dua tu. Sasa sijui tutafuata wapi hapa.
Ngoja tujibu ile tusisahau. Ni kwamba kisheria baada ya kuzika au tumempeleka maiti msikitini tukamswalia, kile kitendo cha kuswaliwa maiti ni dua ile, tunamwombea dua. Hii ni moja. Kule kwetu tumezoea labda imamu akishatua salamu pale ana Al-Fatiha, watu wanasoma alhamdu, wanamuombea dua pale. Akitendo hicho sio sahihi. Kile cha kumswalia, hii ndio dua iliyothibiti. Sasa tumemchukua maiti tumempeleka makaburini, tumemstiri. Baada ya kumaliza kumstiri, sasa kila mmoja anamwombea dua, kila mmoja kumwombea dua marehemu. Ndivyo ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena kipindi kile walikuwa wanachukua muda mrefu. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, dua ya kumwombea aliyekufa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule muda wake yani ni sawasawa na mtu amemchukua ngamia akamchinja akamuondoa ngozi yake akamkatakata vipande vya nyama, alafu zile nyama akazigawa. Angalia ule muda wote ule ndio muda wa kumwombea marehemu. Kila mmoja na dua anayoijua. Kishamaliza hapo watu wanaondoka. Lakini kwa tumezoea mpaka shekhe fulani Al-Fatiha, Ikhlas 3, Alam Nashraha 7. Haifai. Takiwa tujitahidi.
Sheikh Salim, swali la mwisho, swali la mwisho.
Mwisho la mwisho. Mimi bwana niko Saudia.
Naam.
Kidogo tutaka watu wafurahi kidogo. Kenda zangu kwetu kule Afrika. Senti ziko bwana hapa mfukoni. Sasa bwana mkapita mbuzi wangu wawili au watatu, kafurahisha watu pale katika kile kijiji chetu, kuangalia ile hali ilivyo pale watu. Kwamba bwana leo bwana msosi juu yangu, tutakulani pamoja pale. Nia yangu kufurahi na wao tu pale. Je, yafaa yafai?
Kisheria yafaa.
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 Barakallahu fikum.
Barakallahu.
Naam, mashekhe, kuna nani kidogo ambayo nilikuwa nataka niongezee kuhusiana na kule kutengeneza chakula wakati mtu amekufa, alafu wale waliofiwa wakatengeneza chakula kwa ajili ya wale ambao watakuja kuzika. Ndugu zangu katika imani, wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa ami yake ambaye ni Jaafar. Sawa? Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, sawa, jamani, watengenezeni watu wa Jaafari chakula, kwani wao wamepatwa na jambo ambalo linawashughulisha kwa maana kwamba wamefiwa na Jaafari ambayo ndiyo mzee wa pale. Sasa wao kuhangaika kutengeneza chakula kwa ajili ya kupika wale wao ni jambo ambalo haliwezekani. Aliyeondoka ni mtu ambao wanamtegemea, linawashughulisha. Kwa hiyo tengenezeni chakula wapelekeni. Wao hawawezi wakakaa jikoni wakaanza kupika, wana jambo linawashughulisha. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanafanya hivyo, wanapelekewa chakula, kisha wale waliowapelekea chakula wanawabembeleza wale waliofiwa, kuleni jamani, hili ni jambo la Mwenyezi Mungu limetokea, kuleni. Lakini hivi leo sisi wale waliofiwa ndio wanatubembeleza sisi. Shekhe, njoo, njoo kaa hapa, njoo bwana, ule hata kidogo sunna, njoo. Aliyefiwa ndio anakushughulikia wewe. Subhanallah. Yaani hii ndio bid'a ambayo iko wazi kabisa. Yaani jambo tumeligeuza, yule wa kubembelezwa ndo anabembeleza. Subhanallah. Kwa hiyo hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kulisema jambo hilo, Mtume wa Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa.
Ye maneno yake yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba ile mazoea na kwamba tulikuta hivi tunafanya hivi, hebu tujaribu kugeuza basi. Hata kama una pesa kuliko yule ambaye anakuhangaikia wewe, kufiwa ni jambo ambalo ni zito ndugu zangu katika imani. Hata kama una pesa huwezi kutahimili, huwezi, ni jambo ambalo huwezekani kabisa. Hata kula huwezi kula, kunahitaji mtu akubembeleze, akuliwaze. Ndugu yangu, ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh wangu, kula hata kidogo bwana, utaumia ndugu yangu, unabembelezwa ule, lakini sisi imekuwa kinyume. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni hekima ambayo ni kubwa katika Uislamu kufanya hivyo, na inafikia ukifika katika msiba mtu anakwambia bwana kula, ukisema anakwambia chakula cha msiba hakikataliwe bwana, kula bwana. Nani kasema hivyo? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu tufuate yaliyoelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo tutafaulu inshallah.
Tumalizia Sheikh Mtatuu ametukumbushia hadithi ya mwisho ya Jafar. Jafar alikufa katika vita vya Muta. Huyo Jafar alishika bendera. Zamani walikuwa wakipigana vita, bendera ambayo wanaibeba Waislamu au ambao si Waislamu ikidondoka chini watu wameshindwa. Jafar anashika bendera na mkono wa kushoto, anashika panga na mkono wa kulia, anapambana na maadui sehemu ya Roma huko. Akaja adui akakata mkono wake, panga likaanguka, akashika bendera, akaendelea anaishika na mkono wa kushoto. Akaja adui akakata mkono wa kushoto. Sasa mikono ya kushika bendera hamna, ikabidi vile vipande vya mikono akumbatie bendera. Akaja kafiri akamkata vipande viwili katikati kiunoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina, anamuona Jafar bin Abi Talib, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mbawa, anaruka pamoja na malaika wanaelekea akhira. Huyu Jafar amefariki akiacha mke, alikuwa na mke anaitwa Asma. Mke akamaliza eda, baada ya eda akaolewa na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya Abubakar Siddiq kufariki kwa muda wa miaka miwili, mke wa Jafar akaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Huyu mke siku ya kiyama atakuwa wa nani? Na basi inshallah, tuombe Allah atupe kila la kheri, Allah atuepushe na kila shari, Allah tusamee madhambi yetu, Allah wasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki, Allah tuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache. Tuombe Allah atupe mwisho mwema. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullahu khairan. Na hivi tuondoe viti ili tutabaruk.